Wa miaka 36
Maisha mwenye 36
Wa miaka 36 lakini hasikii hekima za baba yake.
lakini hasikii hekima za baba yake.
wanaishi wapi kwanza hajasema?
Hajasema anapoishi ila wanaishi pamoja.
Ah, tulitakiwa tuanze kujua anaishi wapi.
Akamaliza akasema, tafadhali nisaidie nifanye nini?
Mhm. Mm.
Mimi nikamwambia kuwa makini, huyo jamaa atakuja kupiga makofi.
Mm.
Ila busara za Given.
Hebu ngoja. Hebu rudia kusoma hiyo meseji ili kwamba wadau wetu na wenyewe watusaidie kutupa busara zao.
Nirudie kusoma.
Sisi kama wazee, kama baraza,
Busara zao.
Eh,
kuna namna inatutishia maisha.
Unajua kuna muda baraza linaposhindwa
ina
Mm.
linaomba mashauri kwa wananchi. Sasa kama sisi kama baraza,
Ehe. Eh.
eh,
kwa kweli ili swala limekuwa gumu.
eh,
Given, naomba urudie tena kutueleza.
Wananchi watusaidie.
narudia.
Ehe.
Anasema mimi ni mvulana wa miaka 25.
Mhm.
Nina mapenzi na mwanamke wa miaka 55.
Mama.
Tunakaa pamoja na mtoto wake wa kiume mwenye umri wa miaka 36.
Ehe.
Na mvulana huyu haniheshimu mimi kama baba yake wa kambo.
Yani hapo pagumu hapo.
Anataka heshima.
Ehe.
Anasema najaribu kumwelimisha kuhusu maisha lakini hasikii.
Mm. Mm.
Yaani sikio la kufa hilo.
Eh.
Alisikii. Anamaliza anasema tafadhali nisaidie nifanye nini ili huyu kijana aniheshimu sasa.
Mm. Mungu wangu. No.
Mimi nimeishia kusikitika tu.
Toa ushauri.
Toa ushauri.
Toa ushauri.
Sasa mimi kama mjumbe wa baraza, hapo busara zinakimbia.
Mm. Mm.
Hebu ngoja, unajua wasikilizaji, tuma komenti yako hapo, ushauri wako ni nini kwa huyo kijana, alafu tutausoma moja kwa moja hapa.
Mm. Mm.
Lakini tuweze kutafuta namna ya kumsaidia. Kweli miaka 36 kwa 25 unamshauri lakini sawa.
Mm. Sasa mimi ushauri wangu, hana mapenzi na huyo mtu, bali huyo mtu ndo ana mapenzi na yeye.
Eh,
Kwa hiyo kwanza atambue huyo aliyeko naye ni mama yake mzazi, miaka 55 kwa 25, huyo ni mama yake mzazi, hilo ni la kwanza.
kwa 25.
Lakini la pili, huyo aliyeko huyo mtoto huyo ambaye anataka heshima kwake, atambue huyo ni kaka yake, afu yeye ni mtoto wao wa mwisho.
Yani
Mm. Yaani huyo mwenye miaka 36.
Yeah.
Yesu ndo anasema kwamba huyu kijana anataka kuwa babake wa kambo. Sasa yule ni kaka yake, kwa hiyo aishi naye kama kaka yake, afu yeye ni last born wa familia.
Anataka heshima.
mimi nasikitika yani nimepata sikitiko la moyo.
Mm.
Hivi nilipata bubujiko. Mimi nimepata sikitiko la moyo kwa kweli.
Nilipata bubujiko la moyo.
Mm.
25 kwa 55 anyway, lakini bado anataka haki miliki ya kuwa baba kwenye familia kweli.
Mm. Da, se.